Timu kwenye mazoezi.
Mimi bwana, sikiliza, kuanzia leo natangaza rasmi. Wewe nani Msaba? Kaondoka. Natangaza rasmi kuanzia leo. Hili swali la Faisal msiniulize tena. Sababu haiwezekani mechi imeisha, tumekuwa na wachezaji ambao wametoka jasho ukipambania Yanga hapa. Wamecheza kwa jitihada zao wote waliocheza hapa. Mechi inaisha, hatuwazungumzii, tunaanza kuulizana masuala ya Faisal. Sisi sasa hivi tutadili na wachezaji wetu ambao wamejitoa kwa ajili ya kupambania klabu yao. Kauli yangu nitazungumza wachezaji wetu ambao wanakuja hapa, wanajitoa, wanaipambania Young Africans, tunapata ushindi, tunaondoka nyumbani tuna furaha. Watu ambao hawapo kwenye program zetu hatuwezi kuwazungumzia mpaka hapo taratibu za uongozi zitakapokamilika, na hiyo taratibu hazipo kwangu, zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yako, mechi ya Yanga ikiwa inaisha, niulize kuhusu Mudathir, niulize kuhusu Mayele, si ndio Irene?
Twende pale kwa Musonda kwanza.
Ah, wewe umefika na umechelewa na umefika.
Ndio nimefika shehe.
Kwa hiyo tuendelee naye au nyinyi mmemaliza?
Tumalizie tuendelee.
Endelea kamwe hapo hapo kwa Musonda.
Una umechelewa pia?
Ndio.
Haya, kwa Musonda kuna nini?
Kwa Musonda ndo watu wanapataka. Dakika ambazo amezicheza si nyingi sana, lakini wanayanga tumezungumza nao wameridhishwa na kiwango chake kwa namna ambavyo wamemuona. Wewe kama msemaji, unajisikiaje kuona zile pacha zikifanya kazi? Mayele lakini pia Musonda.
Kwa muda mrefu nafikiri kabla Clement Mzize hajawa introduce kwenye timu kubwa, mashabiki wa Young Africans kwa uelewa tu wa kawaida, hauhitaji huwa na uelewa mkubwa sana wa mpira kusema kwamba kuna wakati timu yetu ilikuwa inahitaji kucheza na double striker. Ukiwa tumekaa jukwaani unaangalia mpira kawaida, wala hauhitaji kuwa mchambuzi. Kawaida tu ukiangalia unasema hii timu yangu ingekuwa na double striker hii ingeweza kusumbua. Ndio tukamintroduce Clement Mzize, lakini tunakwenda kwenye michuano mikubwa ambayo tunahitaji experience zaidi. Clement ni kijana mzuri anakuwa, lakini tunahitaji experience zaidi. Ndio maana tumekwenda kwa Kennedy Musonda ambaye ni top scorer wa ligi ya Zambia, mshambuliaji kinara kwenye klabu ya Power Dynamos, tumemjoin. Alipocheza leo ametrain siku moja tu na Fiston Mayele, ametrain siku moja tu na wachezaji ambao amewakuta kwenye uwanja wa mazoezi, na ndio ambacho amekionyesha leo. Unaona kuna movement ambazo anajaribu kuzifanya bado mpira ikawa haifiki, unaelewa? Kwa hiyo sasa uwanja mazoezi kutrain pamoja, Mudathiri kuelewa mikimbio ya striker wake, kuweza kutupa mpira, Mayele pia kuelewa pacha inavyochezwa na Musonda. Ambacho positive tumekichukua leo, jamaa anajua kupress, ana nguvu ya kushoot, lakini pia hakati tamaa. Uliona leo alivyocheza na Mayele pale na baadaye akaitwa Clement, tuliongeza nguvu yetu ya kupress, tukawa tuna press vizuri muda ambao ungetegemea timu hiyo imeshuka, lakini waliweza kupress vizuri na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Musonda leo, kwa sababu namfuatilia namjua, mimi nimesave maneno na nitamwambia kesho. Nitamwambia kaka bado.
Bado.
Mimi nitamwambia kaka bado. Musonda mechi yake ya kwanza akiwa Dynamos alicheza, alipiga hat-trick. Sasa leo unajua kwa sababu hajatrain muda hapa na wenzake, ndio siku moja, kwa hiyo unampa excuse. Sisi Musonda tunamdai magoli na inshallah atatupatia magoli, mimi nakwambia.
Mnaona kabisa kwamba ana deni kubwa na Young Africa.
Wachezaji wote wa Yanga ambao tumewasajili na ambao wapo wana deni na sisi. Deni letu la kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi, deni la pili ni kutetea ubingwa wa kombe la Azam, deni letu la tatu ni kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF. Lazima hiyo ndio mipango na deni ambayo tumewapa wachezaji wetu. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanajua umesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuja kudeliver performance bora ambayo itaisaidia club kutoa mataji.
Kisasi ambacho mlikuwa mkisema wiki nzima, ukaniambia kwamba tunataka tuwafunge goli 5, leo kimeishia wapi?
Ni kweli. Kimeishia kwa kushinda goli moja na tumepata point 3. EF nao ni binadamu. Tumewachokonoa chokonoa wakaonyesha leo hasira zao kwamba nao wamekuja kukamia. Unajua hawa wanauza mchele. Kwa zile nguvu zao za kubeba viroba wakiamua zitie uwanjani kidogo shughuli inakuwa nzito. Walikamia sana leo, wamecheza kwa energy kubwa. Na sisi kama Young Africans tuna appreciate timu inapokuja Benjamin Mkapa kwenye pitch hii with quality ambayo tuko nayo ikaweza kucompete kwenye intensity ambayo wameionyesha. Kwa hiyo tunawapa pongezi, lakini niwaambie bado hatujamalizana. Tukiwakosa kwenye mashindano ya FA tutaomba hata mechi ya kirafiki.
Na IF bado mna deni nao.
Tutawatafuta bado. Bado. Yaani maana msimu ukiisha huu, ujue nyinyi mtaandikaje? Msimu 2022 23 Yanga alifungana na EF.
Waandishi sasa
Sasa tuweze kufungana na EF. Tutamtafuta tena. Atakuwa sisi tulimfunga EF. Iandikwe hivyo historia. Tuwezi kuandika imefungana.
kwa mara nyingine tena,
Tutamtafuta mechi ya kirafiki. Tutapanda ndege tutaenda Mbeya kucheza naye. Ajue tu tujamalizana bado. Tunamwombea dua kule kwenye FA asogee sogee mbele, wala tutakutana siku moja.
hali za wachezaji ambao mpaka sasa hawajarejea kina Aziz Ki na wengineo tu.
Yes. Azizi nafikiri anarejea usiku wa leo. Tulikuwa na changamoto zake kidogo za usafiri.
Aucho amepata injury kwenye training, tunapeleka kwenye vipimo akajue ukubwa wa injury yake. Yaani Kibangana nafikiri atarejea kesho.
Bernard Morrison.
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa, ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari, siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumza hili. Sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti, amekwambia hapa Azizi anaingia, sababu ni taarifa ambazo nazifahamu tayari. Kwa hiyo kuhusu Morrison, taarifa rasmi ikiwepo inshallah takuita Irene Salamanda pale uje upate taarifa rasmi.
Dirisha dogo jana lilifungwa. Kabla dirisha dogo kufungwa mlitambulisha nyota kadhaa na nikakuona kwenye peji ya TFF pale ukiomba muda uongezwe kidogo, kuna vyuma vingine vinaachiwa.
Walikuwa wanatusumbua wale shirikisho la soka la Mali. Unajua sisi tumechukua captain wao wa timu ya taifa siku moja kabla ya michuano kwa wao kuanza michuano.
Tuanzie hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kwao, ni frustration kwa sababu kanuni ile ya mashindano mchezaji ushasajiliwa nje ya ligi yako usije na kucheza. Sasa unafika unaambiwa yaani kama Tanzania twende kwenye mashindano, alafu ndo tunakaocheza leo na bwana Samatta haruhusiwi kucheza. Watu si wangeandamana hapo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kidogo.
Kumbe chukua tegemeo.
Tumechukua mchezaji. Sasa mtu ana captain, unafikiri una captain wa mchongo? Captain mtoto wa captain, yani mali nzima imekaa imetia kwenye blender wachezaji wake imwasaga wote, kaona huyu ndo anafaa kuwa captain. Ni mchezaji mkubwa na siku akifika tu hapa mtajua. Sio hata tumepiga kona kama 4 hivi. Hatujafunga goli. Ngoja Madudu Doumbia aje.
Ndio uliniambia huyo ambaye anataka kona sijui something like that.
Hii kauli nimwambia. Yes, ni Madudu Doumbia huyo. Akitua hapa siku tukicheza mechi akiwepo, tukipata kona 5 hatujafunga mje mnioje hapa. Bwana tumehesabu leo kona 5 Doumbia hajafunga.
Na yupo pale.
Na upo eh? Kama mic yako iko wapi? Ndio shida.